Kwa hiyo leo tumeongelea kama TPDC, sisi tumepresent paper ambayo inaonyesha shughuli tunazofanya TPDC, na zaidi ni katika maeneo ya utafutaji pamoja na usambazaji wa gesi. Tuna maeneo mawili ambayo tunazalisha gesi. Kuna maeneo ya Mtwara kule Mnazi Bay na maeneo ya Songosongo, na hiyo gesi yote inaingia sokoni. Mteja wetu mkubwa ni TANESCO kwa kuzalisha umeme, na zaidi ya 50% ya umeme ambao unazalishwa Tanzania unazalishwa kwa kutumia gesi kutoka kule Kinyerezi pamoja na Ubungo. Vile vile katika mkutano wa leo nimeweza kuelezea jinsi TPDC inavyoshiriki katika project ambazo tunaziita cross border, yani project ambazo zinaenda katika nchi zingine. Sasa hivi matumizi ya gesi yameongezeka sana. Nchi jirani ambazo ni nyingine ni za SADC zimeshatufuata zikihitaji tuzipatie gesi, nchi ya Kenya, nchi ya Uganda, nchi ya Zambia, Malawi, DRC, Rwanda. Hizo nchi zote zimeonyesha nia ya kutaka gesi na actually tumeshaanza maongezi, tunaongea na Kenya na Waganda tayari tumeshaanza na kufanya feasibility, na mpango ni kwamba bomba la gesi litapita katika mkuza ule ule ambao unasafirisha mafuta kutoka Hoima kwenda Tanga. Hawana gesi, hawajagundua gesi. Kwa hiyo sisi tuna gesi. South Africa wanapata gesi kutoka nafikiri Zambia, kutoka Mozambique. Kwa hiyo sisi baada ya kuwa tumeshagundua gesi tayari, kama nilivyoonyesha kwenye presentation zangu, ni kwamba kwenye downstream tumeshaanza usambazaji. Dar es Salaam tayari tuna network ya kilomita 65, na hii yote nijaribu kuwafikishia wananchi gesi majumbani kwao na katika viwanda. Vile vile kule Mtwara tuna network ya kilomita 5, na yote hiyo inalenga katika kusambaza gesi iwafikie wananchi. Tumeshaanza Mtwara na wenyewe wataanza kupata gesi. Vile vile kuna mikoa ambayo iko mbali. Kwa hiyo ili gesi iweze kuwanufaisha wananchi, tutaanzisha mpango wa kusafirisha CNG. CNG ni gesi ambayo imekuwa compressed. Una compress gas unaweza ukaisafirisha kwenye magari. Kwa hiyo tutajenga vituo vya CNG, na kwa kuanzia tutajenga vituo viwili vikubwa hapa Dar es Salaam, maeneo ya Ubungo pamoja na Chuo Kikuu, na vile vile tuna mpango wa kujenga hivyo vituo katika mikoa mingine kama Mbeya, Mwanza, na idea ni kwamba tuweze kuwafikishia wananchi huduma. Kuhusu magari ni kwamba sasa hivi tuna workshop moja ambayo inafanya conversion ya magari kutoka katika mfumo wa mafuta kwenda mfumo wa gesi, lakini tunaongea na VETA vile vile ili kuweza kufungua workshop nyingi zaidi ili wananchi waweze kuconvert hizo gari zao na kuweza kutumia natural gas. Na tumepata soko kubwa na demand ni kubwa sana. Watu wa Uber wanapenda sana kutumia natural gas kwa sababu iko very cheap. Na vile vile interest imekuwa kubwa sana kwa wananchi, wanataka kuunganishiwa gas. Kwa hiyo tupo katika usambazaji, na hili ni project ambayo ni endelevu. Kila mwaka tutakuwa tunaingiza budget ya kusambaza miundombinu, na nafikiri taratibu mpaka tutawafikia wananchi wengi zaidi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.